Ndio Alia.
Sisi Simba Queens na Kigoma Sisters.
Simba
Mtawafunga ngapi?
Kesho inabidi tupambane
Mtawafunga ngapi?
kwa nguvu za Mungu. Sisi hatufungi nyingi tu, ni mbili au moja.
Nyinyi ni mbili au moja? Wewe utawafunga goli ngapi?
Mimi nikijaliwa kuanza nitawapiga bao moja.
Bao moja.
Huyu ndo striker wetu katokea na nili Morocco. Alikuwa anaongoza
Morocco.
Sina vitu ya mpinzani mpinzani mimi.
mazoezini magoli. Kabla hajaja Kigoma Sisters.
Kapteni, labda unazungumzaje kwanza? Simama yeni kwanza. Kapteni, kuelekea kwanza tathmini yako fupi kwanza tangu ligi imeanza mpaka hapa mlikofika. Mara kwanza kidogo mlianza kwa kunani, lakini mwisho kidogo mmepata, tunasema mmekuwa mna moto na mnacheza mpira mzuri. Labda nini ambacho kinapelekea sasa hivi kuwa katika ubora kidogo?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofika.
Amin.
Kikubwa ni timu ilikuwa haipo pamoja, na kwamba timu ilikuwa haipo pamoja afu isitoshe wengi wameongezeka dirisha dogo na mwishoni mwishoni, alafu pia mzunguko wa pili ndo hatimaye tumeweza kuzoeana kwenye mechi kadhaa za mbele.
Mwishoni mwishoni.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa hatupo pamoja, kambini tulikuwa wachache, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa kufikia.
Ndio.
Hatimaye kesho tunaenda kupambana na Simba.
Swali moja kidogo kwa Alia. Kipindi cha nyuma ulikuwa kwa Kigoma Sisters lakini ukaweza kurejea nyumbani Burundi. Kitu gani ambacho labda kimekusababisha ukarejea tena?
Kitu kinaweza nikasema ligi ya Burundi tupo chini sana. Nikaona siwezi nikakaa nyumbani sana, inabidi nije huku, naona ligi yao iko juu sana. Yaani unacheza, unapambana, unajituma, kitu kama hicho.
Unakosema labda ligi ipo chini sana, ila watazamaji wanaweza wakawa washindwa kukuelewa kwa maana timu yako ya taifa wanakuja nayo Burundi, wakina Asha Jafari, wakina Joele, wewe mwenyewe mnaonekana kuwa na ubora wa hali ya juu. Sasa kama ligi yenu ipo dhaifu, watu wanajiuliza kwamba nyinyi mnajifunza wapi mpaka kuwa na huo katika huo ubora wa hali ya juu ambao hata mkija huku mnaweza mkawa ni wachezaji tishio.
Sisi ligi yetu haina ushindani, hicho ni cha kwanza. Cha pili, tuko kama timu mbili ndio tunakuwa tunashindana. Timu moja sisi timu yetu inaitwa PVP Buyenzi na timu nyingine inaitwa Fofila PF, ndio tunakuwa wapinzani. Timu zingine ziko chini sana sana sana, tofauti na huku. Huku ukija kila timu iko tayari, na kingine sisi tunafaa tuna lose, tunakuwa chini, hatukaagi kambini. Yaani ni kila mtu anatoka kwao anaenda mazoezini, mtu anatoka kwao anaenda kwenye mechi. Mechi ikiisha,
Kwa hiyo ikatokea kama mtu ana tatizo nyumbani anapiga tu simu labda sitakuwepo leo.
ndio hivyo.
Captain, labda sasa kwa michezo ambayo imesalia unawaahidi nini labda wapenzi wa Kigoma lakini na soka la wanawake kiujumla? Kigoma ni timu kongwe ambayo inatoa ushindani katika ligi ya wanawake.
Mimi ningeomba mashabiki wetu tuwe pamoja kama tulivyokuwa mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi. Na hatimaye mechi tatu, tumebakisha mechi tatu, mechi yetu ya tatu tunaenda kucheza kesho, alafu tunabakisha mechi mbili. Katika hii michezo iliyobaki, sisi tunaomba tu Mwenyezi Mungu atutie nguvu, utayari, tuwe pamoja na hatimaye tuweze kufanya vizuri. Mimi naamini wapenzi na mashabiki wa Kigoma wakae tayari kwa pointi hizi 9 ambazo zinakuja. Mimi naamini kila kitu kinawezekana. Wao wanashindana kama sisi na sisi tupo kwenye ligi kwa ajili ya kushindana.
Leo tulitoka kwenye Ndondo Cup ambayo inaendeshwa na Clouds FM na Clouds TV kwamba wameanzisha Ndondo Cup kwa upande wa kina dada, kwa maana zitashirikishwa timu 8. Wewe katika jambo hilo labda unalizungumziaje ukiwa kama mwanadada ambaye unacheza katika soka hili la wanawake?
Kwanza mimi ningependa niipongeze Clouds. Clouds ni station ambayo ina support sana michezo kwa kiasi kikubwa. Pia sio kwamba station zingine hazisupport michezo, ina support michezo, lakini Clouds naona inaonyesha kipaumbele katika kukuza vipaji vya watu. Kuanzisha Ndondo Cup kwa upande wa kina dada ni kwanza mimi niwapongeze, ni kitu kikubwa sana wamekifanya, kwa sababu tulizoea kuona Ndondo Cup kwa ajili ya wanaume tu na hatimaye sasa hivi kimekuja kwa ajili ya wanawake. Mimi ningewaombea, naombea kwa Mwenyezi Mungu katika hizo timu 8 zilizoingia zisiende kushiriki, kwa sababu kila mashindano unapoenda, mnapogombea kitu mnaenda kushindana. Mimi ningewatia nguvu katika hizo timu zote 8 waweze kushindana na hatimaye kuweza kufanya vizuri na bingwa aweze kupatikana kihalali, na sio kama tulivyozoea fulani akifika yani matokeo ya mezani.
Ndio.
Mpira upo hivyo, kila mtu akapambana uwanjani. Of course uzuri mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona, na sisi tunaombea dua kwa hao walioingia hizo Ndoto Cup, Na hatimaye hata sisi mwakani naomba hiyo Ndondo Cup ingekuja kwa upande wetu pia tungeweza kushiriki vizuri na hatimaye kuwa nao pamoja, ila nawapongeza sana Clouds.
Shukrani. Na maswali mawili kwa Alia. Na nataka nifahamu, mara ya mwisho ulikuja na timu yako ya taifa katika CECAFA ambayo ilifanyika Chamazi pale. Kwa maana ya kipindi cha nyuma mlikuwa mkija hapa labda mnaweza mkafungwa goli nyingi, sasa hivi kidogo mnapunguza. Kwamba unaamini ama ukitazama timu yenu ambapo ipo, unaamini kwamba sasa hivi kidogo mmeendelea, mmepiga hatua? Au kwamba ipo siku kwamba utaona kabisa mtashindana na mnakuja mnaifunga Tanzania labda goli 4, au wanawazidi wapi Tanzania?
Kitu kinadhani kwa naona tushinda ndo kama nimesema kama mwanzo, ligi ya Tanzania ipo juu, Uganda ipo juu, Kenya, Kongo, tofauti na kwetu.
Twendeni huko mnatembea.
Sisi tunacheza ligi moja.
Nasma kiti hicho. Aha.
Sisi tunacheza ligi moja.
Kiti kile msichana.
Alafu kitu kingine, wachezaji wa Tanzania wanajituma sana tofauti na wachezaji wetu.
Kwa maana nini, mazoezi ama nini ambacho wanajituma?
Cha kwanza, mtu unakuta anaenda kufanya mazoezi mwenyewe. Cha pili, unakutana kwenye timu anajituma. Timu ya taifa ndo usisemi sasa mazoezi ndo kama yote. Na ukiangalia mazoezi yetu na timu ya taifa ya Burundi yako tofauti sana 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 kwa gisi mimi naona. Ila na imani si wote tunakuja kushindana na si wote tuko washindani.
Ndio.
Tanzania hakuna kitu natushinda, Uganda, Kenya hamna. Zaidi tu ya sisi kufocus mazoezini na kufuata maelekezo ya teacher.
Ndio, unaonekana kuwa ni mrembo sana. Labda ikitokea mtu kwamba akakuapproach, labda Mtanzania anataka kuoe sasa, aseme ubaki hapa hapa moja kwa moja, ukiacha maisha ya soka, utakubali?
Mimi ni mwanamke, nacheza mpira, lakini itafikia wakati nitaolewa.
Ndio, kwa nafasi sasa, kwa labda ikatokea Tanzania, maanake unashiriki ligi ya Tanzania.
Akitokea mtu kanipenda na mimi nikampenda, atakuja kwetu Burundi akaongea na wazazi wangu,
Lakini si utakubali kuishi hapa Tanzania?
takubali. Kwani sikubali?
Haya, tunazungumzia lifestyle yako, unaonekana kupenda mitindo. Ni nani labda role model wako ambaye unamuangalia katika mitindo na kuhakikisha kwamba unaonekana hivyo ambavyo unaonekana?
Role model wangu mimi ninayempenda anaitwa ni dada fulani wa Uganda.
Anaitwa nani na anafanya nini yeye mwenyewe?
Ni mwimba muziki.
Au Juliana?
Anaitwa namsahau hata jina.
Lakini ndio mtu ambaye anakuvutia. Style yako ni nini, hobby yako ukiachana na maisha tu ya mpira, labda upo nyumbani, kitu gani ambacho unapenda kufanya kwa maana labda music au movie?
Hamna kitu cha mimi nategemea. Kwa sasa nimekaa hapa nimekuwa natizama warefa, nategemea nikiacha mpira niwe refa.
Uwe refarii, unapenda sana urefari.
Napenda.
Labda kitu gani ambacho ukitizama katika tuseme East Africa tuzungumzie, marefa wetu labda wanashindwa kupiga hatua kuonekana kama labda Afrika Kaskazini, labda Afrika Kusini, wenzetu wanatoa marefa wengi katika labda kombe la mataifa ya Afrika, klabu bingwa wanachezesha sana. Sisi tunakoma wapi ukitizama wewe?
Cha kwanza kwa mimi nadhani kwa kuwa naongelea sisi kama Waafrika, kitu kinatufanya tusifiki mbali. Cha kwanza, mtu unakaa unafanya kazi zako, baadaye kuliko ujitume ili ufike mbali zaidi, unakaa narogwa, nachezewa.
Yaani kwa maana imani za kishirikina unazungumzia.
Wa Afrika. Na kingine, wewe ukijipa bidii, ukifanya fanya kitu kwa bidii, japokuwa matatizo ya kosi nini, mtu anakukatisha tamaa, ile ukikaza moyo unasema tu ipo siku tu nitafika. Unapambana yani vile vile kwa shida zote, kwa shida na raha, unapambana, unafika mbali.
Malengo yako sasa katika mpira sasa hivi, maanake unacheza hapa Kigoma, lakini Malengo yako unatamani kwenda labda nje ya nchi ama ndio ndoto zako zimekamilika tunaweza kusema?
Bado. Mbona Tanzania sio ni nchi ndogo, nategemea kwenda Morocco, Amerika, yani nchi mbalimbali. Japokuwa
Kumbe amefunga. Umefunga hali?
Tunapambana pambana tu. Mimi? Nimefunga.
Okay, umefunga. Basi hongera sana na nikushukuru sana. Labda cha tatu cha kumalizia, nyimbo zako tatu ambazo unapenda kuzisikiliza.
Nyimbo? Napenda kumsikiza Mbosso, Diamond na Zuchu.
Wa Burundi hakuna hapo? Labda wakina Kidumu.
Burundi mimi nampenda Fizo. Fizology.
Okay. Sasa kesho kutwa kuna dabi ambayo inaitwa Kariakoo Derby au Tanzania Derby, unaweza vyovyote ambavyo unaweza kuita. Lakini katika timu ya Simba na Yanga, Simba Yanga tunajua kuna kaka zako kwa maana ya utaifa wakina Ntibazonkiza, Fiston wanacheza. Unadhani kwa haraka haraka utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo wa kesho.